Naitwa Rodrick Nabe, mwanzilishi wa taasisi ya Road to Success Initiative. Taasisi ya Road to Success tunatoa mafunzo kwa vijana, wanawake na wajasiriamali. Na siku ya leo tuko hapa Golden Jubilee Tower Akemi, na tulikuwa tunafanya graduation au wahitimu ambao walijiunga kwenye program ya malezi ya biashara, kujitambua, ambayo kwa Kiingereza tunasema mentorship program, Business Development Mentorship Program. Walikuwa wametimiza mwaka mmoja na leo walikuwa wanapata vyeti vyao na mbele ya mgeni rasmi Anthony Luvanda. Sasa kitu ambacho leo wamekipata ni kuhitimu, ni kitu cha kwanza, lakini walichojifunza ni maarifa ambayo yanawasaidia kwenye biashara zao, kwenye maisha yao binafsi, mtu mmoja mmoja kama familia, lakini wengine kama vikundi, taasisi na kampuni. Wamejifunza masuala mengi ya kujitambua, mambo ya kujenga biashara, masoko, namna ya kuuza. Kwa hiyo na unakuta asilimia kubwa ni vijana ambao walikuwa hapa. Sasa vijana wengi ambao wako huko wanasema fursa hazipo. Cha kwanza, hakikisha kwamba unajiungamanisha na makundi ambayo yanaweza yakakusaidia. Kwa hiyo sisi tuliunda program ya Business Mentorship Program kwa ajili ya vijana, kwanza waweze kujifunza, lakini cha pili waweze kunetwork au kutengeneza mtandao wa watu sahihi, marafiki sahihi, wale ambao wanaweza wakawasaidia. Kwa hiyo wanajifunza, wanatengeneza network, lakini pia wanapata fursa kupitia network hizo hizo, kwa sababu mwenzako anauza labda maembe, wewe unatengeneza mashini ambaye inatengeneza juisi. Kwa hiyo wewe unamtengenezea mashine, huyu naye anakuuzia product. Kwa hiyo wao wenyewe kwanza wanafanya networking, wanapeana fursa, alafu sisi tunaenda zaidi kuwapa mafunzo, tunawapa na connections ya tunawapeleka labda BRELA, SIDO, lakini pia tunaunganisha pia na masoko mengine ambayo wanahitaji.
Ndio.
Umefaidika nini na Road to Success?
Kiukweli tamasha la leo au event ya leo nimeweza kufaidika mambo makuu matatu. La kwanza ni kuhusiana na swala zima la mafanikio, ya kwamba mafanikio ni lazima uyagharamikie, na gharama ya kwanza ni kwamba lazima uyagharamikie katika upande wa kifedha, lakini ugharamikie katika upande wa muda, lakini na upande wa tatu ugharamikie katika upande wa juhudi. Kwa kwamba mafanikio pia ni mchakato, sio kwamba unaweza ukaamka leo asubuhi kesho ukaamka wewe ni tajiri. Maana yake nakuhitaji uende katika ile gradual process, yani uende polepole polepole hata utakapofikia yale mafanikio halisi na ufuate ile misingi halisi. Lakini zaidi na zaidi ya kwamba hauwezi ukafanikiwa ukiwa peke yako. Ndio maana wakatolea mfano MC Luvanda, nafikiri alisema kwamba kama unataka kwenda haraka nenda peke yako, lakini kama unataka kufika mbali basi uende na wenzako. Maana yake ni nini? Maana yake ya kwamba haijalishi yale unayoyafahamu, inakuhitaji pia uweze kukutana na watu wengine ambao wana maarifa mengine zaidi, ili unapoyachanganya yale maarifa ya watu wengine yanakusaidia kuweza kufanikiwa katika jambo lako ambalo unalifanya.
Vijana wanasema hakuna fursa.
Fursa zipo nyingi. Fursa zipo nyingi ambazo tunaweza tukasema labda kuna uhaba wa ajira, lakini kazi ni nyingi na fursa ni nyingi. Ni vile tu ambavyo kijana mwenyewe anaweza kakaa chini akatafakari akaona ni kitu gani ambacho anaweza kakifanya yeye mwenyewe katika ule utayari, ile passion ya kutoka ndani. Akikianza, haijalishi atakianza katika udogo wa namna gani, kile kitu kitaweza kukua hadi kufikia malengo yake anayoyahitaji.
Nini kifanyike kwa vijana?
Nafikiri vijana wanahitaji kupata platforms kama hizi ambazo zinaweza zikawa zinawajenga katika kuwapambanulia mawazo mbalimbali, lakini pia kuwa na mentors kama kina Rodrick Nabe, lakini pia kina MC Luvanda na wengine, ili waweze kuwa train kuweza kujitambua na kuweza kutambua ni kitu gani ambacho wanakifanya. Lakini pia serikali iweze kuweka programs tofauti tofauti ambazo zinaweza zikawafikia vijana katika harakati mbalimbali za kuweza kuwainua katika masuala yao ya kiuchumi na kijamii kwa ujumla.
Programu hizi zinagusa watu wa mjini tu, kwa nini?
Sidhani kama zinagusa watu wa mjini tu, kwa sababu sasa hivi mitandao imekuwa inawafikia sehemu mbalimbali. Kama tunavyoweza kusema sasa hivi dunia imekuwa kama kijiji, watu wanapata taarifa, sema ni ile utiari. Lakini pia hata serikali tumeona imekuwa ikiweka programs mbalimbali za kuwafikia watu hadi huko vijijini kwao. Kuna programs kwa mfano tunaona kama Kuelimisha vijana na wamama juu ya ile mikopo ya serikali ya asilimia 10. Hayo yote yanafanyika, sio kwamba yanafanyika mjini tu, sema ni namna gani wale watu ambavyo wanakimbilia ile fursa. Mara nyingi watu wa mjini wameonekana kuzikimbilia kwa sababu wanakuwa na ile exposure kuliko na wale watu wa vijijini.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Watu wengi tunakuwa tunafanya vitu kwa kufikiria au kwa kuamua, lakini ujuzi, uelewa, knowledge zinapatikana kwenye program kama hizi. Ukija huku unajifunza namna ya kucontrol mambo yako, namna ya kufanya kazi zako, lakini pia zaidi namna ya kufanya kazi zako vizuri.
Vijana wanasema hakuna fursa.
Kiukweli ziko fursa, na mimi nikiwa mmoja wapo mtu wa business coach. That means mtu yoyote ambaye anakuwa na uwezo wa kuweza anakuwa na malengo, kwa sababu sasa hivi tumejikita kwenye swala la uhitaji wa fursa, lakini malengo hatuna. Mtu tayari pia hakuna na uthubutu. Hichi kitu tunakosa sana vijana. Yaani sasa hivi vijana wengi tuseme wana ile hofu ya maisha. Yaani mtu kufanya kitu ambacho ana uthubutu na kufanya maamuzi ili aweze kufanya kitu ambacho kitamsaidia kwenye maisha yake inakuwa ni ngumu. Kwa sababu tumejengeka au naweza kusema tumejengwa. Mimi nina degree ya walimu, lakini right now ni daktari. Niliweza kubadilisha upepo mara moja baada ya kuona kwamba kwenye ajira nitachelewesha safari yangu ya mafanikio. Lakini niliamua kuchukua training na ni hizi hizi mentorship program zilizoniongoza. Nimeweza kufanya hivi, imenisaidia mimi kuweza kujoin na kampuni, nafanya kazi na Wamarekani ambao ndo daktari, lakini pia ni business coach, nashika vijana wenzangu. Ila sikuishia hapo, ni CEO wa Mina Store. Ina CEO, yes, ambao nimeajiri wenzangu, vijana wenzangu wako pale wanafanya kazi. Kwa hiyo ni bado ni kijana mdogo, lakini nina uwezo wa kugusa maisha ya watu kipo ya kwangu mimi binafsi. Kwa hiyo yote haya yanatoka kwenye fursa kama hizi mentorship program. Kila nikitoka kwenye mentorship program natoka na hasira, natoka na nguvu ambayo nikitoka hapa sio mimi tena wakati naingia.
Kwa vijana wafanye nini?
Waweze kuwa na uthubutu, utayari na malengo.
Tuambie unaitwa nani na event hiyo imekusaidia nini au imekufanyia nini?
Naitwa Sekunda Steven Koyanga na ni mjasiriamali na husika na kuuza urembo wa wanawake, lakini pia na nguo za wanawake na wanaume. Na katika biashara yangu hiyo nimeona kwamba kama mjasiriamali kuna wakati nahitaji kuna mfumo ambao nafanya labda unaniwezesha kwenda taratibu katika mafanikio yangu, ambapo na imenipendeza ama nimependa kujoin program ya Business Development Mentorship ambayo itaniwezesha mimi kwenda more smooth kwenye biashara yangu katika yale ninayofanya. Na si mimi tu, hata kwa vijana ambao watapenda kujoin program kama hii, itawasaidia kwenye namna ya kuanza, namna ya kuweza kujiamini, kwa ile mtaji kidogo alionao au mkubwa, aweze kwenda kwa namna sahihi na kwenye soko sahihi na with mentality, nasema ufahamu sahihi kwa kile anachofanya ili kufikia mafanikio yale anayotaka halisi. No.
Vijana wanasema hakuna fursa. Kweli?
Vijana wanaosema hakuna fursa si kweli, kama wanaweza kuvaa uthubutu. Mtu yote anaweza kuvaa uthubutu, anaweza kufanya vizuri sana kwa kuanzia kidogo sana. Haijalishi una mtaji kiasi gani, ila ule uthubutu utakuwezesha kufika mbali kwa kile kidogo unachopata, na ukawa na moyo wa, wanasema wa kujibidiisha, lazima utasonga mbele. Na ukipata programu ambazo zinafundisha namna ya kuingia sokoni, kujitafutia fursa, na hiyo fursa unayojipatia namna ya kuifanya kwa kujiamini, na lazima utasonga mbele.
Kumbusha majina yako.
Mimi naitwa Sekunda Steven Koyanga, muuzaji wa urembo Kariakoo na Mwenge, pia nguo za wa kike na za kiume.
Mjasiriamali kwa ujumla.
Mjasiriamali ndio.